Habari mpenzi na mfuatiliaji wa channel ya Mr. Over, nikukaribishe tena, nikualike tena. Leo ni siku nyingine tunakutana kwenye channel yetu kwa ajili ya kuelekezana mambo mbalimbali yanayohusu betting. Kama wewe ni mgeni, subscribe, like, comment na kushare ili twende wote sambamba. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kutuma meseji zao na kuacha comment na kusema kwamba kuna baadhi ya kanuni zinafanya vizuri katika michezo yao hii ya kubeti. Leo nataka nikuelekeze kitu kimoja ambacho kitakusaidia uweze kupata odds kubwa na ushindi mnene kwa kutumia website ile ile ya Rating Bet. Wengi website hii haifunguki kwao. Jaribu kutumia Google Chrome, jaribu kutumia Opera Mini, jaribu kutumia hizo browser mbalimbali, jaribu kutumia hizo ili mradi tuweze kufunguka. Kwa wewe ambaye utaikosa kabisa hii, basi unicheki WhatsApp nikutumie linki yake ili ufungue tu moja kwa moja. Leo tunaelekezana mambo mbalimbali hapa ili tuweze kupata odds kubwa, the big odd leo. Sasa kwa wale ambao hawaifahamu website hii ipo Google. Unaandika pale Google, kuja tuandike hapo hapa, unaandika imekuja kabisa. Umeona hii, andika hiyo rating betting prediction. Ukiandika hiyo search, ukisearch itakuja hii hapa. Baada ya hapo uta click. Ukisha click itafunguka hivi kama jinsi tunavyoiona. Hivi ndivyo itakavyofunguka. Na ikifunguka hivi, hapa kuna mikeka hii hapa unayoiona ambayo imefunguka moja kwa moja, hii yote ni mikeka ya uhakika. Kuna Bangkok, anakuambia half time ishinde ama draw 100%. Kuna hii hapa Capital anakuambia half time goli moja lipatikane 100%. Kuna hii hapa Brasilia, half time goli moja. Kwa hiyo hii ni mikeka na yote ina 100%, 89, asilimia mpaka 70. Hii yote ni mikeka, hii yote ni mikeka. Unaweza tu ukaichukua na ukapanga kabisa. Kama hautaki shida yoyote, chukua mikeka hii, panga kabisa kwenye betting zako. Leo BetPawa wanazingua kidogo, unaweza ukahama ukachukua betting nyingine, Sportbet, Wasafi Bet, King Bet, ziko nyingi tu, ila leo unaona kidogo BetPawa inazingua. Kwa hiyo yote iliyoko hapa ni mikeka ya uhakika. Hii yote unayoiona hapa ni mikeka ya uhakika. Kwa hiyo unaweza tu ukaichukua, lakini nakushauri kitu kimoja. Hii kweli ni mikeka na ni ya uhakika, ila unaweza ukaweka ukajikuta labda inachana mbili tatu, alafu ukanirudia ukaniambia baadhi inakuwaje, mbona ulisema ni ya uhakika na imechanika? Sasa mimi nadhani tufuate utaratibu ufuatao. Acha nikufundishe kitu kimoja ili uweze kuwa na uhakika zaidi. Sasa ikishafunguka hivi moja kwa moja utakliki hii hapa, imeandikwa 1x2, utakliki hapo. Ukikliki hapo itakuja hivi, itakuja hivi. Aha, kuna game ambazo zimeshacheza na majibu yake yameshatokea kama hivyo unavyoona. Sasa wewe uta scroll chini, utashuka chini, utashuka chini kabisa ili tupate mechi za leo. Utashuka chini kabisa huku. Okay, mechi ni kama hizi hapa sasa. Kama kawaida ndugu yangu, 60% Kupanda juu, mechi hiyo inashinda. Asilimia kuanzia 60 mechi hiyo inashinda. Hii ni kanuni ambayo tumeitumia sana, naendelea kukukumbusha na leo. Asilimia 60 ya home ama away inamaanisha gemu hii ina ushindi wa moja kwa moja. Na ukikuta asilimia 50 kwenda juu, hiyo game weka ishinde au idraw. Kwa mfano kama hii hapa Mbarara Uganda wa. Kwa mfano game kama hii imepewa home, amepewa asilimia 56. Kwa hiyo ukimpa home ashinde ama a draw, yani ndugu yangu ni moja kwa moja umewini. Kwa hiyo asilimia kuanzia 40 mpaka 59, hizo asilimia utakapoziona kwenye home au away ni double chance, utaweka ashinde ama draw. Ila kuanzia 60 mpaka 80 weka moja kwa moja ashinde. Sasa leo nataka nikupe mfano. Leo nataka nikufundishe kitu kimoja cha kucheza marketing fulani hivi ambayo hii marketing wengi sana wanaitumia. Marketing ya ashinde, nyumbani ashinde kwa kufungana. Home win and GG, yes. Kwa hiyo leo nataka nikuelekeze hii mfumo huu ili tutengeneze odds za kutosha. Home ashinde kwa kufungana. Home ashinde kwa kufungana. Kama atakuwa ni home, kama atakuwa ni away, lakini ashinde kwa kufungana. Najua hapo tutapata odds kubwa kabisa. Ngoja tutafute mechi moja hapa ya mfano. Nikutolee mfano hapa alafu uendelee kutafuta game zako. Leo game ziko nyingi sana kama kawaida. Ngoja nikupe mfano hapa uendelee kutafuta game zako mwenyewe, kwani game ziko nyingi sana. Mimi mfano nataka nitoe hapa. Hapa ndio nataka nitoe mfano wangu. Wolf pamoja na Juve. Wolf pamoja na Juve. Sasa ukiangalia hapa kwenye kanuni yetu, Wolf amepewa asilimia 60. Ina maana kwamba Wolf anashinda. Ndio kanuni yetu inavyoongea. Hata hii hapa inyenyewe pia ina asilimia 63, ina maana kwamba Al-Qadisiyah naye anashinda. Ndio kanuni yetu inavyosema. Sasa tunataka ashinde kwa kufungana, sio tu ashinde, tunataka ashinde kwa kufungana. Sasa ukishafika kwenye game kama hii ambayo tayari imekuonyesha ushindi kwamba Wolf anashinda kwa sababu ana asilimia 60 kama kanuni yetu inavyoongea. Sasa tunapataje kujua Wolf atafungana na Juve? Utaingia humo ndani, utabonyeza hivyo. Ukishabonyeza hivyo, kwanza moja kwa moja tu wenyewe wenye hii website wamekuwekea hapa kwamba game hii itatoa 2-1 kwa wenyewe. Sasa kwa vipimo vyao na kanuni zao wamekwambia game hii inatoa 2-1. Sasa sisi hatutaki kufata kanuni hiyo, tunataka sisi kanuni zetu wenyewe sisi. Kwa hiyo baada ya kubonyeza hapo, utakuja hapa prediction. Ukitabonyeza prediction, ukishabonyeza prediction hiyo itakuja huu mfumo huu hapa, utakuja huu mfumo huu hapa, mfumo unauona huu. Huu mfumo ukija, cha kufanya sasa, sukuma hivi kama ninavyosukuma, sukuma hivi ufike paka hapa kwenye both team to score. Kwa hiyo ukiwa unasukuma hapa usome hapo juu, itafungukia hapa kwenye full time. Ikishafunguka hapa kwenye full time result, utakuja hapa first half result, alafu utakuja hapa kwenye both team to score, japokuwa kuna zingine zinaendelea, ila sisi tunabaki hapa kwenye both team to score. Kwenye both team to score unaona kabisa kuna asilimia 60. Hii asilimia 60 kama kawaida nimeshakwambia, ukikutana na option kwenye hii website, ukikutana na option inaanzia asilimia 60 kwenda juu, kuna uhakika wa matokeo.
Kwa hiyo hapa tuna uhakika wa kufungana kwamba gemu hii inafungana, lakini tukirudi kwenye kanuni yetu Wolf ndo atakayeshinda. Kwa hiyo tunapata majibu kwamba Wolf atashinda kwa kufungana. Kwa hiyo hapo ukikuta chini ya 50 hapa kwenye both team to score, ukikuta chini ya hii 60 haifungani. Ngoja tuangalie mfano mwingine. Kwa hiyo gemu hii leo ya Wolfsburg pamoja na Juventus, gemu hii Wolf anashinda, Wolfsburg anashinda kwa kufungana, anashinda kwa kufungana. Kwa hiyo nenda ukabeti kwenye website yako, ukichukua majina haya, unakopi majina haya, unapeka kwenye betting yako, afu unaenda kutafuta marketing ya home washinde kwa kufungana. Nadhani hapo umenielewa. Twende mfano wa pili sasa, ambapo tuone ukikuta iko hivi ujue haiwezekani. Aha, twende kwenye mfumo mwingine, tutafute mechi nyingine, tutafute mechi nyingine, tutafute mechi nyingine ambayo pengine tukikuta tofauti ujue kabisa haitoi. Tuende kwenye mechi nyingine ya kwa mfano hata tuende kwenye mechi nyingine, tuende kwenye mechi nyingine, tuende kwenye mechi nyingine. Okay, tuangalie hii hapa. Hapa tumewekewa asilimia za ushindi. Polisi anashinda. Hizi ni mechi za Uganda, ligi ya Uganda hii. Kwa hiyo Polisi anashinda kwa asilimia hizo. Sasa tuende tukaangalia atashinda kwa kufungana, tunabonyeza. Hata wenyewe tu hapa prediction yao inakwambia game hii haifungani. Sasa tuhakiki, twende kwenye hapa prediction. Ukishakuja kwenye prediction, unakuja hapa unasukuma kama kawaida. Ukishasukuma kwenye both team to score ina asilimia 40. Ina maana kwamba hii game haitofungana. Hata kama ikifungana kule mbele basi ikafungane tu, lakini mimi naamini kabisa game hii haitofungana. Asilimia kubwa zipo huku kwenye no GG. Ina maana kwamba Polisi anashinda no GG, atashinda kwa no GG. Lakini sasa hii sio kanuni yetu leo. Kanuni yetu leo timu ishinde kwa kufungana. Kwa hiyo hapa ukikuta hivi jua kabisa kwamba game hiyo labda uicheze tu katika option tu ya kushinda tu basi, ila usiende kucheza kwenye option ya ashinde na afungane, itakuchania mkeka. Fata kanuni hii, irudie mara mbili mpaka mara tatu. Tafuta mechi zako hata sita saba kwa kanuni hii, alafu weka, mambo yataenda vizuri kabisa.